Baada ya kumalizika Love Me Again, sasa hivi tuko na Behind the Smile kutoka pale Sandra Official. Lakini swali kubwa ni kwamba imekuwaje kwenye Behind the Smile John hayupo? Na tunafahamu kwamba hapa katikati walihusishwa kwamba John pamoja na Sandra ni mtu na mpenzi wake in real way, achana kwenye movie, yani ni uhalisia, maisha yao ya kila siku, hawa ni wapenzi. Sasa nini kimetokea? Kwa nini John hayupo kwenye Behind the Smile? Kuna nini kipo nyuma ya pazia? Sandra yeye mwenyewe official ameweza kufungua kabisa kwa hiki ambacho kinaendelea. So karibu sana, kama ni mara ya kwanza kufika hapa Bongo Recap, ni kwamba tumie sekunde chache kwa ajili ya kusubscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Hii ni Bongo Recap, na kuomba sana usubscribe na pia utaniandikia kupitia comment section hapo baada ya kumaliza unahisi chanzo kabisa ni nini, ukiachana na maneno ambayo Sandra Official atazungumza hapo mbele. Sana kuomba sana subscribe YouTube channel at Bongo Recap. Sasa Behind the Smile imeanza na sasa hivi iko episode ya pili. Umo ndani kuna character wengi japo walioongezeka ni wachache, lakini imeonekana movie iko bamba zaidi. Hadi sasa hivi main character walioongezeka ni wachache. Babake wa kwanza kabisa ni Adrian, babake na Adrian pia mamake, babake na Sandra na pia ameongezeka mdogo wake na Sandra ambaye ni Anna, mwingine ameongezeka ni Prince. Hao ndio ambao wameweza kuonekana kwenye episode hizi za mwanzoni, lakini huko ndani inaonekana kabisa full movie ina character kutosha. Lakini sasa cha ajabu ni kwamba character hao wote John hayupo kabisa. Tunafahamu before wakati Love Me Again na Pamba Moto alikuwepo John fulani ambaye alikuwa na asili ya kishombeshombe, asili kama ya Kizanzibari fulani hivi, lakini baada ya sintofahamu zilitokea katikati, Sandra Official uongozi wote walikuja kuzungumza na kusema kwamba bana John amepata hitilafu, so hatoweza kuendelea na kuigiza Love Me Again, inabidi akapatiwa matibabu, watatafuta John mwingine ambaye atakuja kureplace pale. Baada ya episode kadhaa kweli wakampata John mpya ambaye yeye alikuwa na asili ya sisi wenyewe wa Bongo tu, lakini alikuwa ana rangi nyeupe, white in color. Mwanzoni kabisa watu walimwandama, yani walisema tunamtaka John wetu sijui nini nini. So unajua tena mazoea, mtu anaweza akawa anafanya kitu vizuri zaidi ya yule aliondoka, lakini watu wameshamzoea yule aliondoka kuliko huyu ambaye yupo mpya, kwa sababu yule ana fan base wake na huyu mpya inabidi atengeneze fan base wake mwenyewe. Na kweli akaperform vizuri, baadaye akaja kuwa mkali sana kuliko hata yule aliyepita. Kwa upande wangu mimi, lakini si unajua kila mtu ana fan base yake. Mimi nimemuelewa huyu John wa sasa hivi ambaye alimalizika kwenye Love Me Again. Sasa sijui upande wako utakuwa nani unampa credit, yule shombe shombe au huyu hapa wa Bongo? Sasa story kubwa ni kwamba kwa nini walimchukua John hapa katikati wakahusishwa kwamba hawa ni wapenzi halisi, yani achana na movie, ni wapenzi halisi kabisa na maisha yao wanaishi hivyo na hivyo. Sasa swali linakuja, kwa nini kwenye Behind the Smile hajaonekana John? Au tuseme karakta yake haipo? Najiuliza hayo maswali mengi hivyo. Sasa character haipo. Ukija kumwangalia Rio ana play part ambaye kwenye ile Love Me Again alikuwa ni mwanasheria ambaye aliweza kulala na nani? Na mama yake aliweza kulala na nani? Kuweza kulala na Semeni ambaye mume wake alikuwa ni nani? Alikuwa ni Tanu. Watu wengi hatujawaona, hatujamuona Tanu pia hatujamuona Semeni. Kwa nini hawa watu hatujawaona ambao walikuwa ni main character? Sasa reason behind ni kwamba kile kitu ambacho kimetokea kwenye ile series ni mikakati ambayo ipo na sio kwamba kuna ugomvi kati ya hawa watu, bali wameamua kugawana majukumu. Tukumbuke kwamba kuna filamu, kuna series inarushwa Tanu Brand pale, ni ya kichawi ile series, na pia kuna series nyingine ambayo inarushwa Donta TV. Sasa kwenye ile series ya kichawi wapo akina Suzy mule pia, wapo akina Sandra pia, lakini humo pia yuko Tanu na ile ni channel yake binafsi. So nahisi kuna maelewano yamefanyika hapa, kama bana, acha mimi nijitafute kwenye Tanu Brand, lakini tutakuwa na supportiana kwa namna moja ama nyingine. Lakini ukienda kwenye Donta TV kule ndo unakutana sasa yupo naye John, kwa maana John ameshift kabisa kutoka kina Sandra Official na kahamia kule kwa Donta TV. Sasa swali la kujiuliza hapo ni kwamba imekuwaje hadi haya yote yakatokea? Kwa nini ameamua kuhama akahamia sehemu nyingine aliyokuwa kulikuwa na ushirikiano mzuri, organization nzuri? This time around imekuwa tofauti na vile ambavyo watu wame expect, watu wametarajia pia. Hebu niandikie kupitia comment section hapo, ni upi ujumbe wako kutokana na hiki ambacho kinaendelea. Guys, go by the name Wilkan Skoji, kijana msimuliaji, good time. Hii hapa ni Bongo Recap na Kuomba sana subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update na taarifa nyingi zaidi zinazoendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Wewe unahisi the reason behind ni nini? Kwa nini John ameamua kupiga chini kwenye hii tamthilia ya Behind the Smile? Kati nilikuwa naona kabisa anavaa husika wa Rio au Adrian hapa, na nahisi angekuwa Adrian ingekuwa unyama zaidi, kwa sababu namuona John alikuwa ana perform well. Vipi, yapi maoni yako? Sababu gani John hayupo kwenye hii series ya Behind the Smile? Niandikie kupitia comment section hapo, lakini pia nakuomba subscribe. See you next time.